Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika, manake sasa ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika mfululizo wa bayana za waziwazi tunazobainisha juu ya kuthibiti ukweli wa ujumbe wa Muhammad kwamba ametumwa na Mola wake, bayana hizi ni dhidi ya maadui wa dini hii ya Uislamu wanaojitahidi kila usiku uchao kupaka matope na kujaribu kuvuruga ukweli wa dini hii, hata wakafika katika siku hizi tulizonazo kuandika katika vyombo vya habari kama magazeti. Katika baadhi ya magazeti hayo ni gazeti Msema Kweli litokalo kila siku ya Jumapili hapa petu linapatikana, gazeti ambalo mwandikaji ametoa kashfa na matusi mazito dhidi ya Nabii Muhammad na dhidi ya Uislamu wenyewe na dhidi ya hata Mwenyezi Mungu aliyemtuma huyo Muhammad vile vile. Kwa wajibu tulio nao sisi waumini, wajibu tulio nao sisi tunaitwa humata al-islami wa hurasa al-aqida, ni watetezi wenye kuuhami Uislamu na ni walinzi wa itikadi. Wakati wowote unapohujumiwa Uislamu, lazima wapatikane watu ambao ni watetezi watakaouhami Uislamu na kuilinda itikadi wakati wowote itapojaribiwa kuharibiwa. Na katika itikadi nzito kwa Waislamu ni itikadi ya kukubali Muhammadi kuwa ni mjumbe wa mwisho wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni itikadi nzito. Palipokosekana itikadi hiyo, basi kila kitu kimeharibika, hakuna Uislamu tena.
Kwa hivyo huu ni wajibu tulionao kurejesha matusi haya, kutakasa ukweli wa Muhammadi, kutakasa Uislamu vile vile. Katika hutuba iliyopita au zilizopita nyuma tukasema kwamba bila ya shaka wanaoleta matusi haya si wale manaswara wenyewe hasa. Hawa itakuwa lazima ni katika kaumu ya Mayahudi au watu waliokuwa hawana itikadi ya dini, mapagani kabisa, lakini wametumia vile vyombo vya kujiita gazeti hili ni gazeti la Kikristo. Kwa hakika ni katika majina tu, labda baadhi ya watu wametumiwa kwa jina hilo, lakini ukitizama uhakika wa mambo, unapochunguza kwa kina, kwa undani, unagundua ya kwamba hawa sio manasara abadan. Kwa nini ikawa sio manasara? Naam, kwa sababu kutambulikana ukweli wa Muhammadi kuhusu utume wake, waliosaidia zaidi ni manasara kumtambulisha Muhammad kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Alama wamezitoa wao. Makuraishi wa Arabu walipokuwa wanapata tabu kumjua Muhammad kuwa ni mkweli au si mkweli, walikuwa wanakimbilia kwa hawa na walipewa alama maalum. Akiweza kuthibitisha basi bila shaka huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika mfululizo huu tukasema ya kwamba kama Qur'ani ilivyotuambia ya kwamba la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, utawakuta maadui zaidi ya wale ambao wameamini. Maadui zaidi ni Mayahudi na wale ambao ni washirikina, ndio wanakuwa maadui zaidi. Lakini wala tajidannahum aqraba, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, na utawakuta waliokurubia zaidi mapenzi lilladhina amanu, kuwapenda walioamini. Alladhina qalu, ni wale waliosema wakajiitakidi, inna nasara, sisi ni manasara. Dhalika, yamekuwa hayo, wanafanya hivyo, wamekuwa na mapenzi hayo, bi anna minhum qissisina, kwa sababu miongoni mwao kuna makasisi, kuna viongozi wa dini wa kweli, wa ruhbanan, na kuna watawa mapadri, wa annahum, na kwamba wao la yastakbiruna, wakibainikiwa na haki hawajivuni tena. Asili yao ni kwamba kuna watu wenye kuongoza dini kweli, kama mnavyoona hivi punde kijana mmoja amekuja kutamka shahada mbili, wallahi kwa matusi yaliyomo ndani ya gazeti Msema Kweli dhidi ya Muhammadi, haielekei tena kwamba atapatikana mtu kuja kutamka shahada mbili. Lakini kama tulivyosema, ile Mwenyezi Mungu sasa ameona umeshafikia wakati kwamba kutoka kwa vinywa vya maadui wa Kiislamu na kalamu zao, wao ndio sababu sasa ya kuupa jek, ya kupandisha juu Uislamu utambulikane na ukweli wa Muhammad. Kila wakitumia bughdha hizo ndio wanamfanya Muhammad sasa atambulikane zaidi. Hili ni wimbi ambalo mtaliona linakwenda sasa kwa kasi sana, kwa nguvu sana, hususan tokea baada ya kuanza matusi haya na namna gani Waislamu wamesimama kujibu na kutumia falsafa za Qur'ani juu ya ukweli wa Nabii Muhammad. Kwa hakika haya ni katika mambo muhimu sana, yatapata sasa kupenya katika masikio ya watu hawa, kwenye masikio ya Manaswara, kwenye masikio ya Wakristo. Hayapenyi kabisa mambo haya kwa muda mrefu, wakikatazwa kuwasikiliza Waislamu wasisome Qur'ani. Kwa hakika wamepewa uadui mzito mno, Waislamu wabaya, Waislamu wameleta utumwa, Waislamu hivi hivi hivi, na Muhammad si mtume wa kweli, kajigamba tu na hivi na hivi. Lakini sasa kutokana na matusi yale, Waislamu kama wanaelewa vizuri dini yao, historia nzuri wanayo, hii ni nafasi nzuri zaidi sasa ya kuyapenyeza mambo haya katika masikio yao. Na hivi ndivyo utavyoona wanasilimu kila siku hapa, pengine kila Ijumaa, pengine kila kipindi cha sala utaona. Katika mfululizo huu tukasema katika hotuba za nyuma, kusilimu kwa mtu mmoja anayeitwa Salman Al-Farisi. Katika tokeo hili kwa hakika kuna alama kubwa mno za ukweli wa Muhammadi. Vipi kasilimu Salman? Alama gani alikuwa nazo za kumtambua Muhammadi? Pana ukweli wa uhakika. Ni katika jambo ambalo dunia hivi sasa pengine tarehe hii watu hawajapata hapo kuisikia.
Na kama wameisikia wamesahau, wameghafilika nayo, hapa kwa hakika pana jambo zito sana la kuzingatia, na moja kwa moja yakipenya haya kwenye masikio ya hawa manasara na watu wengine, wataweza kuona ukweli huu, na moja kwa moja wataamua tu kurejea katika dini yao ya asili, dini ya mitume wote. Tumefika katika hadithi ile ya kusilimu kwake huyu Salman al-Farisi, kwamba siku moja baba yake alidharurika na kazi za ujenzi wa nyumba, akamtaka mwanawe ende akashughulikie mifugo huko nje na konde. Kazi za nje ilikuwa hapewi Salmani. Babake anampenda sana, hataki atoke nje, ataharibika. Siku hiyo Salmani akapitia kwenye kanisa. Kwenye kanisa pale akakaa kitako kusikiliza mawaidha ya kinasara, yakamvutia, akayapenda. Baba yake alimwambia mate haya yasikauke. Salmani hakurejea nyumbani mpaka jua limekuchwa, toka asubuhi mpaka magharibi. Hapo ndipo tulipopaacha hapa, tukasema ya kwamba kitatokezea nini nyumbani kwa baba yake ataporejea Salmani hali ya kuwa jua limekuchwa. Anasema Salman, falamma raja'tu ila walidi, niliporejea kwa baba yangu nyumbani, saalani, akaniuliza mzee wangu, an sababi taakhuri, kuhusiana na sababu ya kuchelewa kwangu. Kwa nini ukafika saa hizi wewe? Unanishughulisha mimi, sijui umekufa, sijui umeuawa, sijui umeibiwa, we mbona umekaa mpaka saa hizi? Fadhakartu lahu, anasema Salman, nikamtajia baba yangu ma raaitu minan nasara, yale niloyaona kwa manasara, sikumficha kitu, nikamtajia niloyaona kwa manasara, nimepita kanisani, wama sami'tu minhum, na yale niloyasikia kutoka kwao, mimi amenivutia, ikabidi nibaki kwa umakini kabisa kuwasikiliza ili nikuletee mzee wangu vile vile hayo niloyasikia huko, na wewe upate kuyapima. Nini tufate sisi huu moto kuabudia hapa, au tubadilike na sisi twende kwa mujibu wa hawa? Faqala li, baba yangu akanambia, inna dinana khairun min dinihim. We Salmani, we usije ukapotoka, tahadhari. Dini yetu ya kuabudia moto, dini yetu ya kuabudia jua ni bora zaidi kuliko dini yao. Kwa hivyo washaddada alayya fil hirasati, akafanya zaidi kunifunga zaidi kwenye ulinzi, walhabsi, na kunizuia nisitoke ndani mimi. Hapa alizidisha zaidi. Waqayyadani bilquyudi, akaamua kunifunga pingu madhubuti sana. Fazadani hadha atashadduda, lakini mimi ikanizidishia kunifunga huku zaidi, ikanizidishia mimi hamu na haja, tatalluan ila dhalika ad-dini alladhi, nizidi kuipeleleza na kuichunguza na kuifahamu hiyo dini ambayo manaani anhu, anayenzuilia mimi nisitambue. Kwa nini atumia nguvu? Maana panapotumika nguvu ni alama ya wazi kwamba mambo yameshindikana, hakuna hoja. Anapokuwa na hoja mtu atumii nguvu, anajiamini kwamba alichonacho ni cha kweli, alichonacho cha msingi, ndio maana anatumia hoja. Lakini inapotumika hoja ya nguvu na sio nguvu ya hoja, inapotumika hoja lakini ya kutumia nguvu, ni alama ya waziwazi kwamba watu mbinu hawana tena. Hayo hata katika michezo, hata katika kila pahala. Ukiona pahala watu wanatumia fujo, wanatumia matusi, wanatumia rafu katika mchezo, ujue kwamba mchezo ushawashinda, plani zimewashinda, wamezidiwa, na matokeo yake fujo zile zinakuwa ni hasara upande wao. Kwa hivyo anasema kwa kuwa akatumia nguvu baba yangu, mimi ilinifanya nitake kujua zaidi dini hii ambayo ananzuilia. Kwa hivyo wa qultu fi nafsi, nikajisemea katika nafsi yangu, laula anna dina nasara, lau kama haikuwa dini ya manasara, khairun, ni bora zaidi, min almajusia, kuliko hii dini ya kuabudia mioto, ma habasani walidi, asingenizuia baba yangu mimi nisitoke nje, wala manaani anhu, na wala asingenizuilia mimi na dini hiyo nsiifuate. Kwa hivyo nikafanya mipango ya siri kule kule ghorfani alikonifungia baba yangu dirishani. Fattasaltu bin nasara, nikahuchungulia baadhi ya wakati wanapita manasara na mimi nishakuwa ninawajua, basi huzungumza nao nikiwa ndani nao wako nje chini. Nikaungana nao na nikazungumza nao kwa siri. Wasaltuhum, Nikawauliza wao, an yukhbiruni, wanijulishe mimi, idha qadima alaihim ba'dhu tujari, watapokuja juu yao baadhi ya wafanyabiashara, almusafirina, wanaosafiri, ila Shami, kuelekea Sham, wanijulishe mimi wakifika watu hawa, liusafira maahum, nifanye mbinu sasa za kutoroka, nisafiri pamoja nao, ila hunaka, mpaka huko Sham nende zangu sasa. Maana niliuliza kule kanisani asili ya dini hii wapi iliko, nikaambiwa Sham. Basi nikawaambia hapa wakija wafanya biashara hapa watakao Sham, watapoondoka nambieni, mimi nitafanya mbinu nifuatane nao. Wa ataarafa bi asli dinihim, huko nende nikajue hasa ile asili ya dini yao ikoje. Wa rijalihim sabiqina, na nikawatambue na kuwatafuta wale watu wao hasa watangu na tangu walotangulia katika dini hii, ila hadha dini, kwenye dini hii. Wa baada fataratin, na baada ya muda, min zamani, katika wakati, akhbaruni, baada ya kupita siku mbili tatu, wakanipa habari, anna wafdan min at-tujari, ya kwamba sasa kikundi cha wafanyabiashara musafirun ila Sham, karibuni hivi kitaondoka kuelekea Sham. Basi huko juu mimi tena nimeambiwa nini? Fa alqaitu alqaida, nikazifungua zile pingu, min rijli, kwenye miguu yangu. Maana alifunga mtu mzima, na muangalia tu tanzi zile anazozifunga za kamba na minyororo ile, nikaangalia wapi kapenyeza wapi kapitisha, mimi nikawa naona, nikasema hii kwa hakika mimi kwangu ni nyepesi sana, nikaifungua kwa urahisi kabisa. Fa alqaitu alqaida min rijli, nikafungua pingu kwenye miguu yangu. Watasallaltu, nikaparamia, min dari, katika nyumba abi, ya baba yangu, ma'al qaumi, nikaondoka pamoja na watu, hatta ataitu Sham, mpaka nikafika Sham. Baba yangu hana habari, imemtoroka. Wa hunaka saaltuhum, huko nikawauliza watu, an yadulluni, nikawataka watu wanijulishe mimi, ala raisi dinihim, juu ya kiongozi wa dini yao ni nani wanipeleke. Fadalluni ala askufin, wakanijulisha kwa askofu mmoja. Na askofu ni raisu ad-dini, ni huyo mkuu wa dini, inda nasara, mbele ya manasara huitwa askofu. Nikajulishwa kwa askofu mmoja huyo an-nasara, alladhi fil kanisati, ambaye yuko kanisani, yeye ndo pahala pake anapoishi. Fil kanisati al-udhma, anatumika pale katika kanisa moja kubwa sana pale Sham wakati huo. Falazimtu hadha al-asqufa, mimi nikalazimika naye askofu huyu, nikamuomba kwamba mimi nibaki na wewe, nimekuja kwa madhumuni ya kujua dini ya Kinasara, naomba uniruhusu kubaki na wewe hapa kanisani, na ukenda nyumbani unichukue mimi niwe na wewe pamoja. Wasirtu akhdumuhu, nikawa mimi namtumikia huyu billaili wan nahari, usiku na mchana. A'malu ma'ahu fil kanisa, nafanya kazi pamoja naye kanisani. Wa a'udu ma'ahu, na narejea naye ila dari, nyumbani. Kila siku ikawa ni hivyo hivyo. Lakini kuna jambo moja la kusikitisha, lam ajiduhu min as-salihina, bwana huyu sikumkuta katika watu wema kama dhanantu, kama nilivyodhania. Sikumkuta kwamba ni mtu mcha Mungu. Fakana yaamuru an-nasa bisadaqa, alikuwa akiwaamrisha watu kutoa sadaka nyingi pale kanisani. Wazuhudi fi dunia, na akiwafundisha watu kuipa nyongo dunia. Wayuraghibuhum fil akhirah, na akiwaraghabisha watu kuipenda zaidi akhira. Lakini fa idha jama'u lahu shay'an, wanapomkusanyia yeye kitu, min almali, katika mali, ili wapewe mafakiri, lam yu'tihi almasakin, huyu bwana alikuwa hawapi masikini. Wa innama yaknizuhu, badili yake alikuwa analimbikiza, fi qilalin, katika makasiki, min alfakhari, yaliyofanywa kwa udongo, hatta malaa bimalihi, mpaka akajaza kwa mali yake hiyo, alharami, ya haramu, sab'a qilalin, makasiki saba makubwa, min dhahabin, katika dhahabu, wa fiddatin, na fedha. Lidhalika karihtuhu, kwa jambo hili mimi nikamchukia bwana huyu, ikawa simpendi pale. Sasa nipo tu kwa sababu nina haja. Liannahu yaqulu bilisanihi, kwa sababu alikuwa anasema kwa ulimi wake, ma laisa fi qalbihi, mambo ambayo hayamo ndani ya moyo wake. Walamma mata alasqufu, alipokufa askofu huyu, raaitu nnasa yabukuna, nikawaona watu wanalia, alaihi, kumlilia yeye.
Wanaona uchungu, wamefikwa na msiba, pengo kubwa wamelipata. Wayatahasaruna liwafatihi, na wanasikitikia sana kwamba wao wameingia kwenye hasara kubwa kwa kifo chake. Wayasifunahu bisalahi, na wanamsifia kwamba yeye alikuwa mtu mwema. Wazuhudi fi dunia, na alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuipa nyongo dunia. Faqultu lahum, mimi nikawaambia wafuasi wale, sivyo ilivyo, la wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana ala ghairi ma taqulun, huyo mwenzenu alikuwa sivyo kabisa vile mnavyosema nyinyi. Falam yakun zahidan fi dunya, hakuwa yeye mwenye kuipa nyongo dunia, wala raghiban fil akhirah, wala hakuwa mwenye kuipendelea akhira. Fataajabu, wafuasi wakastaajabu sana, minni, kutoka kwangu mimi, kwamba ninaishi naye mtu huyu, sina fadhila, nimekuwa mbaya sana kupokelewa pale kanisani, halafu ninamsema kwa ubaya mtu wao. Waqalu, na wakasema, kaifa taqulu fihi dhalika, wewe kwa namna gani unaweza kusema kuhusu yeye mambo hayo? Alqaula dhalika alqaul, maneno kama hayo. Ya munkira almaruf, ewe mwenye kukanusha wema, wewe ni mtu ambaye unautaki wema wewe. Fadallaltuhum, mimi moja kwa moja nikaenda nikawajulisha, ala malihi alladhi, juu ya ile mali yake ambayo sarakahu min alfuqarai, aliyoiba kutoka kwa mafakiri. Nikamwambia zamani mambo haya. Wa akhrajtu lahum alqilala, nikawatolea yale makasiki almamlua, yaliyojazwa bidhahabi walfidda. Wakashangaa kwa mshangao mkubwa. Falamma shahadu dhalika, waliposhuhudia hayo, laanuhu, sasa wakaanza kumlaani na wao. Walam yusallu alaihi, na kabisa kabisa hawakumsalia, kwa maana hawakumwombea dua kabisa. Wajau birajulin akhar, wakamleta mtu mwingine pale kanisani. Fajaaluhu fi makanihi, wakamweka kwamba yeye ashike nafasi yake. Fama raaitu rajulan aslaha minhu, kwa hakika huyu wa pili sijamuonapo mimi mtu aliyekuwa mwema kabla yake yeye, alikuwa mtu mzuri sana. Wala azhada fi dunya, wala sijapata kumuonapo katika maisha yangu wakati huo mtu mwenye kuipa nyongo dunia kuliko yeye. Walazimtuhu, nikasema sasa nimefika pahala pazuri, nikalazimika naye. Wa ahbabtuhu, na nikampenda sana, lakini kizuri kama unavyokijua hakidumu sana. Falamma maridha, alipoingia kwenye ugonjwa mkubwa, ugonjwa ninaohisi kwamba hii ni sakaratul mauti itakuwa hii. Wa hadharatuhu alwafa, na ilipomhudhuria mauti, qultu lahu, mimi nikamsogelea nikamwambia, e bwana we, laqad hadharaka ma tara, kwa hakika yamekuhudhuria mambo kama unavyoona, min amrillah, katika jambo la Mwenyezi Mungu hili, naona kwamba wakati wowote ule tutaagana, ingawa si hoja, pengine mimi niondoke mwanzo kabla yako wewe, lakini ishara ulizonazo ni kwamba wewe sasa hivi unaaga dunia. Fa ila man tusibi, basi kwa nani unanihusia mimi nikawe? Wa bima taamuruni, na unaniamrisha nini? Nihusie kimwisho mwisho, nikiondoka kwako mimi nende kwa nani? Faqala, akanambia, ya Salmanu, ewe Salman, laqad taghayyara an-nasu, kwa hakika watu wamebadilika, wabadalu, na moja kwa moja wametaghayyari, wamebadilika watu wote. Wataraku kathiran, tazama mambo sasa haya, wanajuana wenyewe hawa waliokuwa wa kweli na waliokuwa waongo. Anaambia Salman, watu wamebadilika sana. Wataraku kathiran min dini almasihi, na wameacha mengi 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 katika dini ya Masihi alayhi salam, juu yake amani. Huyu ni askofu anamtajia alayhi salam, juu yake amani. Dini ya Masihi wameiwacha, wamevumbua mambo wanataka wenyewe tu. Wama a'lamu al-yawma, na mimi mwanangu Salman simtambui siku za leo, ahadan, hata mtu mmoja, ahadan, hata mtu mmoja, ala ma kuntu alaihi, juu ya mwenendo ambao nimekaa mimi juu yake, dini ambayo naifuata mimi hapa sasa duniani utapata taabu, hakuna. Waliopo wote ni waongo, wanajipatia fedha tu. Tizama hayo mambo ni wakati huo wa Salman al-Farisi. Lakini alimwambia illa rajulan salihan, naye rafiki yangu mmoja mwema, bil mausil, anakaa pahala Mausil, anaishi kanisani kama mimi, wa huwa fi makani kadha, yeye utampata katika mahala kadha, ukifika ulizia. Fadhhab, nenda Salman, walhaq bihi, ukakutana na mtu huyo.
Je, Salmani atampata mtu huyo? Baada ya kitako kifupi cha mapumziko, khutba ya pili tutaendelea na safari ya Salman kufika hata kumpata Muhammadi. Ndani yake kuna ibra kubwa. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirina wa ya najata at-taibin. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna usikum wa nafsi bitaqwallah. Falamma mata, anasema Salman alipokufa huyu baada ya kunipa wasia huo, wadafannahu, na kumzika sisi, lahiqtu bisahibil mawsil, moja kwa moja mimi nikafanya juhudi kama alivyoniambia, nikakutana naye huyu bwana wa Mausil. Wa akhbartuhu, na nilipofika nikampa habari biwasiyati sahibi, wasia aliyonipa huyo rafiki yangu niliotoka kwake. Faqala, huyu bwana akanambia, aha, wewe toka kwa fulani? Nikamwambia ndiyo. Akanambia aqim indi, utabaki kwangu mimi, madhali watokea kwa fulani, basi huyo ndo mkweli, huyo ndo msiri wangu, na sisi wawili ndo tuliobaki kwenye kuikamata kwa usahihi dini ya Masihi Isa ibn Maryam. Watu wote kwa hakika shaharibika. Faqad ji'tani, akanambia kwa hakika umenijia mimi, min indi sadiqin azizin, ukitokea kwa mkweli aliyekuwa rafiki wangu mpenzi kabisa. Wa aqamtu indahu, nikabaki kwa yule bwana. Fawajadtuhu salihan, wallahi nikamkuta mtu mwema, mina salihina, miongoni mwa watu wema, na yeye vile vile alikuwa mwema. Falamma hadarathu alwafa, lakini bahati yangu ikawa ni ile ile, na wakuta hawa wakiwa wakongwe, watu wazima, taabani. Yalipomhudhuria mauti, ausani, yeye mwenyewe akanihusia mimi, bi an alhaqa birajulin, nimtafute mtu mmoja, min ahli Nisibin, katika watu wa Nisibina. Fafaaltu, nami nikafanya hivyo. Falamma mata, na huyu naye vile vile, falamma mata sahibi hadha awsani, akanihusia na yeye, bi an adhhaba ila rajulin fi Amuriya, niondoke hapa nende kwa mtu katika pahala paitwapo Amuria, min ardhi Rum, katika ardhi ya Rumi, nenda zangu mpaka Amuria, huko nitampata mtu ambaye kakamata dini bado. Falahiktu bihi, nikakutana naye mtu huyo vile vile. Wa akamtu inda rajulin, nikabaki mbele ya mtu ambaye vile vile salihin, alikuwa ni mwema, ala tariqati ashabihi salihina, yuko juu ya njia ile ile wanaoifuata wenzake wale ambao ni wema. Hapa kwa mtu huyu Amuria, waktasabtu indahu ba'd almal, sasa kwake nikachuma baadhi ya mali, nikafanya kazi pale, nikajiajiri, nikaajiriwa, nikafanya kazi, nikapata baadhi ya kitu nikatia mfukoni. Fashtaraitu linafsi baqaratin wa ghunaimatin, nikawa niko huru kwa hakika, nikajinunulia baadhi ya vijigombe viwili vitatu na vijikondoo viwili vitatu, ikawa mali yangu mwenyewe. Falamma hadharatuhu alwafah, na huyu bwana vile vile yalipomhudhuria mauti, saaltuhu, nikamtaka yeye an yusiya bi, aniusie mimi, ila baadhi ashabihi, kwa baadhi ya watu kama yeye. Faqala li, huyu akanambia maneno yafuatayo, akanambia ya bunayya, e mwanangu, Wallahi mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, viongozi hawa wa kidini hawa wa Kinasara wakati huo hawakuwa wakiapa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wakiapa kwa jina la Muumbaji wa mbingu na ardhi, wale waliokuwa wameikamata dini sawa sawa. Akamwambia, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma a'lamu alana, mimi hivi sasa simtambui ahadan yoyote baada yangu mimi, ala mithli ma kunna alaihi, juu ya mfano wa itikadi tuliokuwa nayo sisi. Walakinahu, lakini mwanangu, kama tawasia ufuatao, qad aqbala alaina zamanun, hivi sasa zimeshafika zama, umeshaingia wakati, yadhharu fihi nabiyun jadidun, atadhihiri katika zama hizi mtume mwingine mpya. Simtambui watu kama sisi, maaskofu, mapadri, hakuna. Lakini mwanangu, hivi sasa ni wakati ambao kwa mujibu wa vitabu tulivyo navyo, zile zama zishafika sasa. Mtume mpya huyo, hizi habari zinatoka kwa wenyewe mangwengwe, watu walioikamata dini ya Masihi Isa barabara, hawana khiana hao. Mwenyezi Mungu amesema wa annahum la yastakbirun, hawajivuni hawa. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Hawa wakisikia yaliyoteremshwa kwa Muhammad Qur'ani, walikuwa macho yao yakibubujika machozi. Akamwambia kwa hakika, dhalika alladhi, mwanangu, huyo ni mtume mpya ambaye bashara bihi Musa, aliyembashiria Nabii Musa fi Taurati, kwenye kitabu cha Taurati, na sio agano la kale. Taurati wamelibadilisha kwa makusudi jina lile, kwa sababu Taurati mna kitu nyeti ndani yake. Ukisema Taurati na Qur'ani imetaja Taurati vile vile, itakuwa ni hatari upande wao. Wakakiuka wakaenda kwenye agano la kale, na Injili wakaibirua agano jipya ndani yake. Na yote Injili imekuwa according to, kwa mujibu wa Marko, kwa mujibu wa nani sijui Matthew, kwa mujibu wa nani. Hakuna tena moja kwa moja maneno ya Isa, kwa mujibu wa fulani, kwa mujibu wa fulani, mparaganyiko. Na kila mwaka utao tafsiri zinabadilishwa, maneno yake yanageuzwa. Akamwambia huyo ni mtume ambaye bashara bihi Musa fi Taurah yujaddida, ili apate kuifanyia upya bihi millata Ibrahima. Kwa mtume huyo mwenendo wa Ibrahimu umeharibiwa, anakuja mtume kuijadidi. Mila ni ile ile, itikadi ni ile ile, labda baadhi ya sheria atakuja nazo kwa kamilifu, na pengine itakuwa ni rahisi zaidi kuliko sheria ambazo sisi tunazo. Walahu, mwanangu, tega sikio vizuri Salmani, mtume huyo anazo alamatun, alama nyingi, la takhfa alaina, mpaka dakika hii alama hizo sisi tumezihifadhi, hazifichikani juu yetu, tunazijua kama mtu anavyojijua yeye na baba yake na ukoo wake na mwanawe, ndivyo tunavyozijua alama hizo. La takhfa alaina, hazifichikani juu yetu. Qultu lahu, Salmani anasema nikamwambia huyu mwalimu wangu, hadithni, hebu upesi upesi kwa haraka haraka. Na wakati alikuwa taabani, pumzi ziko juu juu, hasemi vizuri, mengi unasikia maneno mengine kidogo inakuwa kimya kimya, sauti yake haitoki, anaumwa taabani, mtu mzima alikuwa. Nikamwambia kwa haraka, mzee, hadithni anil alamati, hebu nisimlie mimi alama za Muhammad, huyo mtume mpya ni nini, hata aarifahu, ili nizitambue, biha, nimtambue Muhammad huyo mtume wenyewe kwa alama hizo, wa attabi'ahu, na ili nimfuate, in arada Allahu biya khairan, kama Mwenyezi Mungu amenitakia khairi mimi, nikimpata mtume huyu nimfuate. Qala, anasema Salman, anasema huyo bwana sasa, wajadtu fil kutubi, alama ya kwanza nimekuta kwenye vitabu vyetu sisi, vitabu vya Mwenyezi Mungu, Taurati, Injili, annahu, ya kwamba mtume huyo yakhruju min ardhi al-arab, atatoka katika ardhi ya Waarabu. Jambo la kwanza, hatoki pale pengine. Qultu, nikamwambia hadhihi wahida, hii ya kwanza, niongezee ya pili. Qala, akanambia wayukhrijuhu qaumuhu, na watu wake hapo atapozaliwa watamtoa, watamfukuza, watamfanzia wadui, watamtoa min baladihi, katika nchi yake. Fayuhajiru, atakimbia huyu, Kama walivyofanya Nabii Ibrahim, Nabii Luti, Nabii Isa. Fayuhajiru bidinihi, atahajiri kwa sababu ya kufuata kutekeleza dini yake, ila baladin akhar, na atakimbilia mji mwingine, wayuqimu fihi, na atabaki katika mji huo mwingine. Qultu, nikamwambia, wama alamatu dari hijratihi, nipe alama ya huo mji atakaohamia ni ujue vile vile, allati yuqimu biha, ambao yeye atabaki hapo. Qala, akanambia, baldatu dhatu nakhlin, ni mji wenye mitende mingi mno. Umaarufu wake mji huo ni mitende mingi. Tuhitu biha, na umezungukwa mji huo jibalun sudun, na majabali, milima meusi imezunguka mji huo katika kando yake. Qultu, nikamwambia tena, wama alamatu hadha nabii, sasa mtume mwenyewe nipe alama zake, ana alama gani? Nitamtambuaje mimi? Qala, akasema huyo bwana, yaakulu lhadiya, tulicho nacho kwenye vitabu ni kwamba zawadi, ukimpa kitu kamwambia zawadi atakula. Wala yaakulu sadaqa, lakini ukimwambia hii ni zaka, hii ni sadaka, hapokei hali, atapata wengine. Qultu, nikamuuliza tena niongeze, wa madha aidan, nipe kitu kwa ushahidi kamili. Ehe, na nini chengine? Qala, akasema, tara baina katifaihi, utaona katikati ya mabega yake mawili, khataman nubuwa, kazaliwa na kitu katika mwili wake, muhuri, pete maalumu ya utume, kuna alama ya an-nubuwa, Muhammadun Rasulullah imeandikwa. Katoka nayo toka tumboni kwa mama yake. Ukisika kama sisi tunavyosema vile kwenye mwili wa mtoto mchanga, labda tunasema huyu mtoto sijui mwezi sijui kitu gani kaliwa na mwezi, mama yake alipokuwa mjamzito kaangalia mbaa mwezi akajikuna tumboni, basi mtoto anakuwa na alama yake, twasema kwamba anakuja na alama kama zile. Basi Muhammad alikuwa na maandiko maalum katikati ya mabega mawili. Hizi ni proof walizozitoa hao maaskofu wa kweli, na utakuta kuna mapenzi makubwa baina ya waumini na wao. Dhalika bi anna minhum qisisina wa rubanan wa annahum la yastakbiruna. Utambuzi wa Muhammad bwana wameupata watu kutoka kwa Manasara. Manasara wa kweli hawaandiki matusi kama yale, wanamjua Muhammad vilivyo. Tayib, fa aradtu almazida minhu, Salman anasema nikataka ziada kutoka kwa askofu, nikamwambia niongeze kidogo zaidi, lakini faraaituhu kad shakhasa bibasarihi, nilipomtupia macho nikamwona macho kayakodoa, pumzi ziko juu kwa juu, hahemi vizuri. Ila samai, anaangalia mbinguni, yuko hai bado lakini hahemi vizuri, anaangalia mbinguni macho yake. Walam yastati' alkalama, lakini kusema hawezi tena, hana kauli. Thumma alqa birasihi, mwalimu wangu huyu mara ninamuona kwa ghafla kichwa chake amekiweka chini. Wantakala ila rahmati rabbihi, akaondoka pale pale kuelekea kwenye rehma ya Mola wake, yani kaaga dunia pale pale. Falamma intahaina min dafnihi, tulipomaliza mazishi yake, rahaltu, mimi pale pale nikaona hakuna jambo la kuniweka tena, ninachokifuatia lazima nikitafute. Warahaltu, nikasafiri mimi ila jazirati al-arabi, mpaka katika maeneo ya Arabuni. Nikatoka pale Rome nikaanza mpaka bara Arabu, maa rakbin min qabilati, nikafatana na msafara wa watu katika kabila la Kalb, Bani Kalb. Wa kuntu, na nikawa mimi kad a'taituhum, nimewapa thamana bakarati, ile thamani ya vijigombe vyangu vile, wa ghunaimati, na vile vijikondoo kondoo vyangu nikaviuza, nikamwambia jamani, vijipesa vyangu na mie kidogo vilivyo navyo, tafadhalini na kupeni, liyahmiluni, ili wanichukue mimi ila ardhi al-arabu, wanipeleke mpaka ardhi ya Waarabu. Falamma kunna fi tariqi, lakini kufika njiani bwana, raaituhum, nikaiona mijarabu ile, mibedui ile, yusawimuna rajulan, wanapatana na mtu mmoja kunipiga bei mimi, wananiuza na kifahamu fahamu kidogo kile wanachokizungumza, naona wanaashiria pesa kupatana. Yule mtu anasema nitatoa kiasi kadhaa kadhaa, wanasema we mwangalie kwanza alivyo, kijana mdogo mdogo, ana nguvu zake na hivi na hivi, wananitia bei.
Rajulan min alyahudi, na mtu wenyewe basi alikuwa ni Myahudi, ala shirai, kwamba aninunue mimi. Fa aksamtu lirajuli, mimi nikaona hawa wauzaji hawa majambazi, nikamlia yamini Myahudi yule, nikamwapia anni hurun, e bwana wewe tafadhali usininunue mimi, mimi ni mtu huru, nakotoka bwana, huko nakotoka bwana, mimi si mtumwa, mimi ni mtu niko huru, mtaniuzaje nyinyi kwa huyu? Walakinahu lam yusaddiquni, Myahudi hakunisadiki mimi, washtarani, akaninunua pale, min alqaumi, kutoka kwa watu wale, bidarahima maaduda, kwa dirham zilizokuwa countable, vijipesa viwili vitatu, kama alivyonunuliwa Nabii Yusuf alayhi salam. Wasaqani, huyu Myahudi sasa akanichunga mimi, ila baladihi, kwenye nchi yake hiyo, abdan mamlukan, hali ya kuwa nimeingia mikononi sasa, nimemilikiwa. Natoka wapi, nimeingia wapi sasa? Nilikuwa nishapenya uzuri kwa baba yangu kwenye pingu zile, nishakaa na maaskofu wale watatu, sasa nimeingia mikononi kwa Myahudi, hali ya kuwa ni mtumwa niliyemilikiwa. Ehe, hapa sasa huyu Salman al-Farisi radhiyallahu anhu amekuwa ni mtumwa aliyemilikiwa. Kitatokea nini katika utumwa wake huo alipomilikiwa hapo? Sasa mambo yakoje? Yataharibika au atafanikiwa kumpata Muhammadi? Katika darsa zijazo, khutba zijazo, insha Allahu taala tutaendelea na mfululizo huu. Ndani yake kuna kukatwa mdomo yoyote yule mwenye maneno kuhusu Nabii Muhammad kuwa si mtume, hakuja kwa jina la baba. Na tukiweza kuangusha hoja hii tu ya kumthibitisha Muhammad tu kuwa ni mtume kutoka kwa wenyewe, basi maneno yamekwisha. Lolote walisemalo kwa hakika kazi imekwisha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a, rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba, an tansurana wa tu'izza al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تجعل في اجتماعنا هذا ذنب، لا تدع في اجتماعنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا أدبته. اللهم ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددت، ولا عاصيا إلا هديت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد.
اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اطرد الشياطين من بيوتنا، اللهم اطرد الشياطين من بيوتنا. اللهم رب لنا أولادنا كما ربيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.